It's about time E-News big stories kutoka ndani ya Bongo na ni exclusive kutoka E-News peke yake. That's right yo. Hey, Calisah amemwomba msamaha Gigy Money na hii ni baada ya Gigy Money kupiga story kwenye kipindi kinaitwa Salama na kusema kwamba picha ambazo zilivujaga zinamuonyesha kwamba yeye yuko utupu ni picha ambazo Calisah alimpiga Gigy Money akiwa na bikini. Kwa hiyo akaenda akaziedit ili ionekane Gigy Money yuko utupu, japo kwa mujibu wa Calisah anasema ilikuwa ndo safari ya Gigy Money kuwa kioo cha jamii, yani kuwa role model wa watu wengi zaidi na kutoka kwenye ugigi kuwa Gigy na yeah, jina likawa hivyo, kichana na Gift sasa akawa ni Gigy, umeona eh? So mchongo ulianzia hapo. Sema muomba msamaha kupitia E-News na amezungumza vitu vingi like that. Calisah.
Gigy yeye huwa anasema kila siku, au sio? Kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kabisa kumpa support ya kutoka. Ameshaongea kwenye interview nyingi. Calisah ndo mtu ambaye alinishika mkono kufanya naye vitu ndo vikaanza kuonekana. Kwa hiyo Gigy kwangu mimi ana respect kubwa sana. Yaani ukianza kuelezea kwa wasichana, mi kwangu Gigy naona ana power kubwa. Plus Gigy ni kama male vision ya Calisah, au sio? Ukimtoa Gigy ameinspire mademu wengi sana kwenye kuimba. Uchizi wake, kupiga video sisi za kiuchi za nini, ameinspire watu wengi sana. Same thing I did mimi kwa watu wengine. Kwa hiyo yani Gigy ni kama Calisah, huyu wa kike huyu wa kiume.
So wewe unamrespect fresh.
Kinoma noma.
Umesikia juzi interview yake alofanya na Salama?
Ah.
Salama na unaifahamu hiyo show?
Yeah, lakini kiukweli kabisa ni sio muongo. Salama nani naona ina trend, lakini mimi naonaga tu kwenye Instagram. Sijawahi kubonyeza link kuangalia kwenye YouTube wala, lakini naona tu anafanya interview na watu kwa sababu sijawahi kuchukua time kuangalia interview yoyote, lakini najua Salama ni mtu mkubwa. Sijawahi kuona interview yake yoyote.
Lakini hata hiyo ya Gigy hukuiangalia?
Sikuona interview yoyote, ina maana yoyote yoyote.
Na hukupewa taarifa na mtu yoyote alichokiongea Gigy?
Sasa unaanza kunitisha. Amekuwa akinipigia simu hapa juzi kati Gigy, nilikuwa nimelala, sikumpigia tena. Sijui labda sijui ameongea nini. Amefanya nini?
Okay, Gigy amesema kwamba of course wewe ndio ulimtambulisha kwenye game kama ulivyosema, lakini ulimtambulisha vibaya. Kwa maana ulimfanyia photoshoot alafu ulivyozitoa ukaziedit ukafanya tofauti na vile ambavyo mlikuwa. Kitu ambacho kilimfanya ajisikie vibaya sana kwa sababu hela uliomlipa ilikuwa ndogo kuliko matokeo ambayo yalitokea. Aliutamani ustaa kwa kipindi hicho, lakini ustaa uliompa wewe ulimuumiza sana.
Lakini ndo leo hii amekuwa Gigy. By the way, sitaki kuongelea vibaya. Kweli tulienda kupiga picha na Gigy. Alikuwa amevaa bikini. Lakini yule mtu wa, mimi sio mtu ambaye nimepiga zile picha, au sio? Kuna photographer alipiga zile picha. Kwa hiyo kwenye kuedit kuna vitu alivitoa, kwa hiyo Gigy akaonekana yuko naked kabisa. Lakini hakuwa amevua nguo kabisa kama vile ambavyo watu waliona, ni editing. Lakini yeye alipiga tu picha na bikini kabisa ambayo imepita katikati ya, lakini yule director, yule photographer akaenda akanyofua vile vikamba vya chupi. Yeah, like, but tusiregret kwa vitu ambavyo vimepita na vimetufanya leo tumekuwa hapa.
Okay.
I respect her a lot.
Oh, yeah. Lakini yeye anasema anachukulia ni kama kati ya vitu ambavyo vilimuumiza sana kwenye maisha yake, kwa sababu hata baada ya kuongea na wewe haukuonekana kujali yani ile issue.
Sidhani kama ni kweli bwana. Si hapana, sio kweli. Kwa sababu baada ya hapo tulifanya vitu vingi sana mimi na Gigy.
Angalia interview ipo.
Tulifanya
Anasema anakuchukulia poa mpaka kesho, mpaka leo, lakini ni kitu ambacho kiko kwenye moyo wake na hawezi kukisahau.
kama kweli ameongea mara ya kwanza kwenye interview, mimi hajawahi kuniambia live. I'm so sorry Gigy, tumetoka mbali, wewe unajua. Da. Naomba niishie tu kati. Sijui lakini mbona yeye hajawahi kunionyesha kwamba labda
Ndio kaongea kwa Salama na akatoka mpaka machozi, akasema ni kitu ambacho kilimuumiza sana kwa sababu hata familia, wazazi, watu wa karibu walimchukulia mtu fulani wa tofauti kabisa. Na yeye alikuwa ana haswa, alafu hela ilikuwa ni ndogo, kwa hiyo alikuwa mazingira magumu. Kwa hiyo yani is like ulimuumiza. Unamwambiaje?
unajua kile ambacho tumefanya siku ya kwanza ndio kimefanya Gigy leo hii kuonekana ni Gigy, au sio? Labda isingekuwa vile.
Lakini vile hakuwa, yani yeye bado alikuwa hajajiona kwamba ni Gigy huyu kichaa. Picha zako ndo zilikuja kumpelekea kwamba ikabidi yani aseme okay, let me go with this way, lakini yeye hakutaka ustaa wa aina ile.
Tangia hapo Gigy umeona hivyo vitu anafanya mara ngapi
Baada ya picha zako ndio ikambidi, kwa sababu watu walishindwa kumwamini.
kufanya tena. Sasa angeweza kuacha, asingefanya tena kama ni kweli. Sidhani bwana kama ni kweli. However, Wakati tunapiga zile picha alikuwa tumeongelea mambo ya, by the time kulikuwa kuna mambo ya kiki hiyo, na aim yetu ilikuwa sio kiki, kwamba sisi tufanye iwe kiki. Mimi nilikuwa na concept yangu tu, na ni Gigy ni mtu ambaye nilikuwa nimekutana naye mara nyingi. Nakutana naye mara nyingi kwenye sehemu tofauti tofauti, kwa hiyo nikaona ni by the way bana, haya mambo ya Gigy sijui. Yaani mpaka nione kwanza interview. Kuta sasa nikajikanga vitu vingi hapa hapa, labda hata Gigy hajaongea, mimi nikajikuta nimeongea vitu vingine vya kimiayusho.
Kwa nini nikupange sasa? Wewe unadhani ningefunga safari nje nikupange afu kitu hakipo? Mimi naongea kitu ambacho kipo, mshikaji wangu. Gigy ana aliumia, ulimuumiza.
Basi I'm sorry. Lakini leo hii amekuwa famous. Amekuwa famous, ameinspire watu wengi. Unajua ndani kwa Gigy kuna Amber Lulu, au sio? Kuna Nai na kuna watu wengine wengine wote kiukweli kabisa. Hao wote wametoka kwa Gigy. No lie, au sio? Japokuwa kwa Amber Rutty ametoka kwa Amber Lulu. Au sio? Kwangu mimi pia kuna vijana wengi sasa wanafanya video ni hivyo. Kwa hiyo kila kitu kina sababu. Ilikuwa mbaya lakini ikamfanya ikawa scandal, watu wakaanza kumjua Gigy. Gigy jina lake ni Gift. Kwa hiyo jina la Gigy likaja tena baadaye akafanya ma videos manini manini. Akatisha. I'm sorry bwana kama alimind, lakini mimi nadhani kila kitu kinakuja na sababu. Mungu tu alipanga iwe vile.
Lakini pia mchango mwingine ambao amezungumza Calisah kupitia E News amesema kwamba sasa hivi yeye sio modo na yeye anataka kuwa mfanyabiashara mkubwa na mipango mingi zaidi hasa ya kuelimisha vijana kuhusu kujituma na michongo mingine like that. So full maelezo mpiga story na E News Calisah.
Sasa Calisah, sasa hivi hatukuoni sana masuala yako ya umodo na nini, tukiachana na masuala ya Gigy, ni umeacha, umepumzika au kwa sababu uko kimya sana?
Mimi sasa hivi I'm no longer model, au sio? Mimi nimekuwa kwenye industry tangu mwaka 2012. Miaka mingi, miaka 10 na mimi nadhani tunahitaji kukua kwenye vitu vingine vingine. Yaani ukimwona Calisah sio tu muone kwenye picha, lakini ukimwona hata maisha yake ambayo anaishi, gari, nyumba, yani hivyo. Kwa hiyo sometimes tunapunguza sauti ya maisha yetu ya kawaida ili kuweza kuongeza nguvu in financial way ili tuweze kukaa sawa sasa, kwa sababu mwisho wa siku ukiwa una sauti kubwa sana kwenye mitandao na kila kitu, afu watu wanakuona unakaa kwenye maisha ya kipumbavu, inaleta respect, inaleta disrespect. Kwa hiyo nilikataa interview za media nyingi sana. Wewe mwenyewe sababu tu mshikaji wangu sana. Lakini nilikataa interview za media nyingi sana kwa sababu kuna muda nilikuwa sitaki kuonekana kwenye kamera, nilikuwa niko frustrated. Kuna muda nilikuwa na hustle na vitu vingine. Sijafika bado, lakini kuna time na time. Sasa hivi vitu vangu vingi viko njiani kuja, kwa hiyo tunatisha sana.
So tuseme Calisah amejitoa kwenye umodo, si modo tena.
Mimi si model tena.
Umestaafu mwenyewe.
Mimi sasa hivi I wanna be businessman, nataka niwe mtu mkubwa. Nataka ni public figure tu, kuelimisha vijana kuhusu industry, kushika mikono watu. Kuna vitu siwezi kufanya mpaka leo ambavyo nilifanyaga mwaka 2013. Alafu
Tuzo lakini
ndo nakwambia sasa, yani kuna vitu mimi siwezi kufanya tena. Yani leo hii unikuta mimi sijui nafanya vitu vya okay, I can do things for free. Lakini kama nikijua tu kama hicho kitu kitanipelekea mbali kwenye career yangu, lakini unaweza ukanilipa kwenye kitu ambacho naona kitanipotezea heshima, siwezi kufanya.